Interview exclusive kabisa na MC wa kimataifa, MC Pilipili, MC Washawasha. Sasa hivi wameongezea jina bwana, MC wa viatu vya dhahabu.
Hatari sana, hatari sana bwana. Noma kabisa bwana.
Mtumishi, habari yako mtumishi?
Bwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Eh bwana ye.
Aya, aya, aya. Bwana.
Hivi hiyo style, hiyo challenge inaendaje? Maana unaona challenge imekuwa kubwa sana mitandao.
Kabisa bwana, imeshika vizuri na watu wanaenda nayo, na of course hii ni dancing style yangu.
Bwana.
Ni hatari yani. Aya, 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 aya.
Yaani watu wanasema MC Pilipili hana style nyingine ya kucheza ngoma yoyote ukimplay lazima acheze hii.
Ukiniangalia mimi nacheza hivyo hivyo, Harmonize naye ana style yake moja, ukiona tu hapa 2 2 2 2 2 ujue hapo. Lakini ukimwona Mwijaku lazima ujue.
Atakupigia huko.
Sasa MC Pilipili aya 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 aya. Hatari.
Bwana MC nimefurahi sana kukutana na wewe leo. By the way, kitu ambacho kimeondoka sana, kiatu chako ambacho kilicha dhahabu kimeweza kutrendi sana.
Yeah.
Sasa maswali yamekuwa mengi sana kuanzia muonekano. MC jamani, shida ni nini? Mbona siku hizi anakosea mtoko na vitu kama hivyo? Hem, tuweke watu sawa kwanza. Hichi kiatu kwanza gharama yake shilingi ngapi tukianzia hapo?
Hichi ni 150,000.
Ah. Unajua ulivyotuambia mambo ya Geita kule tukajua kitu OG mwanangu dhahabu kabisa.
Sasa sisi sasa si unaona bwana. Wewe vitu unaviona hivi, eh? Vitu unaviona hivi. Yaani mimi nikasema kama 1,000 hivi.
Inamaanisha kama ni dhahabu hapo imetumika gramu ngapi ya kutengeneza?
Sababu hivi vitu mimi nikitafuta hapa sonara nzuri nzuri.
Gramu 1000.
Sonara kabisa wale wenyewe wa Kariakoo. Waarabu wale hapo, yani una sonara ndani kuna Waarabu. Unajua mambo yenu hapa mkama wenyewe wenyewe mnakatakata Waarabu wakute mle ndani. Sonara najenga kabisa.
Bwana. Sawa.
Viatu vyote hivi ni wapi? Vizuri.
Inspiration ya muonekano huu ambao ulikuja na maneno mengi, watu wakasema siku hizi MC Pilipili hapendezi. Ilikuwaje kuwaje ndugu yangu mpaka tumeweza kuona ndugu yangu kwenye muonekano huu suti ambayo watu wakasema bwana apiga kachumbari, mke wake siku hizi yuko wapi? Kwa sababu mtumishi siku hizi haishi na mwanamke ndio maana anatoka ovyo na vitu kama hivyo. Labda comment yako ni ipi MC Pilipili?
Comment yangu mi kwanza, unajua unavovaa wewe ndio mtu wa kwanza kujua kama umependeza hujapendeza. Sasa mimi toka mwanzo nilishajua bwana leo navaa hivi. Kwa hiyo nilivyojua naenda Geita, na Geita ni mji wa dhahabu. Nikajua bwana Geita ukivaa viatu kama hivi vinawakilisha mkoa. Yaani sawa sawa na niwe Mbeya afu nivae viatu vyenye rangi ya parachichi. Kama parachichi. Mbeya watafurahi. Hata Geita ukiangalia comment zile, ama comment za watu wa Geita. Geita wamefurahi, Geita wamecelebrate, Geita walinipongeza sana, Geita walichanganyikiwa, Geita walivyoona kwamba bwana viatu wakasema bwana Geita Pilipili umeuwakilisha mkoa wetu wa dhahabu. Umeona? Yaani ilikaa vizuri sana. So nafikiri kwa sababu watu tunatofautiana jinsi tunavyoona. Kwa hivyo wengine wanaona bwana mbona hiyo nani sijaelewa. Lakini ukiangalia hata hii hapa ni dhahabu ambayo inaendana na kiatu cha dhahabu. Hii nyeusi inaendana na hii hapa nyeusi. Kwa hiyo yani sikuwa mbali sana. Isipokuwa tu kila mtu anataka uvae kama yeye anavyoona.
Ni comment gani ambayo ilikukata labda ulivyoona the way kutokana na muonekano wako?
Hamna comment iliyonikata.
Ha?
Mimi nimeanza kusoma comment zaidi ya miaka 20. Sasa mimi nilianza kuwa maarufu Facebook, tukaendelea na nini. Kwa ndio maana hamnaga comment ambayo inaweza kunikata kwenye.
Hata comment ya MC Garabi kwamba kutoa oda sijui kuna sehemu tengenezewe suti kwamba hajakubali muonekano.
Ilinifurahisha sana. Nimetoka kwa Garabii.
Eh?
Kwa Garabii nina suti 3 kali. Kwa Garabii. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Suti na suti moja kali. Umeona nikitoka hapa naenda kutoa vipimo.
Lakini yote hiyo imekuja kutokana na kama muonekano umeharibu hivi.
Hapana. Sasa unajua huwezi ukaharibu afu ikaja neema. Jambo hili ni jambo jema. Yaani mimi kila nilipokuwa ninaitwa tuza hapa na nachukua pea 4 za viatu kwa gara pale, nina mashati yale kwa jamaa mmoja tu MC David Nkya ananipa tai 10. Nimesema afadhali kwa sababu vitu nilivyopokea vimezidi hela niliyotumia kununua viatu vya dhahabu.
Inaonekana kama MC ameishiwa sasa hivi.
Ningeweka viatu vya vyeusi, hizi neema zote zisingekuja.
Kweli MC?
Kabisa. Sasa ningevaa viatu vyeusi nani angenanilia? Kwa sababu ya viatu vya dhahabu vimeita neema. Muone dhahabu inaelewana na dhahabu nyenza. Kwa hiyo dhahabu imeleta pesa. Yeah. Nashukuru.
Kuna zile comment ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi MC Pilipili ndio ni MC wa kimataifa lakini kawa MC wa mikoani. Yaani siku hizi Hapati zile harusi za nchi za nje, tulikuwa tunakuona USA umeenda. MC Pilipili siku hizi ni mikoani mikoani tu. MC Pilipili siku hizi amefuria, tangia mke wake amemkimbia, ameishiwa. Ili neno unaweza ukawekaje watu ambazo wanazo hizi story kwenye mitandao zinaenda?
Mimi ni MC wa taifa. Yaani kuna MC wa Dar na MC wa Morogoro na MC wa Arusha na MC wa Moshi, alafu kuna MC wa nchi nzima, ndio mimi sasa. Yaani mimi ndani ya mwezi mmoja naenda mikoa 5 mpaka 10 ndani ya mwezi mmoja.
Show za nje hatuzioni siku hizi.
Umeona? Nje ya nchi si ni mimi tu nilienda Marekani. Kuna mtu mwingine ambaye ameenda Marekani. Umeona? Naenda Houston, Texas. Nilikuwa MC kwenye harusi Houston, Texas.
Na hii ikoje labda watu wanavyokulinganisha na MC Garabi na kusema kwamba MC Garabi siku hizi ndo the best MC sasa hivi kwenye maharusi, ingawa Garabi kafundishwa kazi ya UMC na MC Pilipili.
No, ni kitu kizuri. Yaani ni kitu kizuri. Kwenye MC hamna ushindani. Umeona, hamna ushindani kwa sababu ni watu ndio wanaokuja. Umeona, ni kama vile kwenye uimbaji. Mfano sasa hivi mimi nikianza tu kusikiza nyimbo hapa, Diamond ni mkali, lakini sisikizi nyimbo yote ya Diamond. Nikianza kusikiza nyimbo hapa naanza na Zamboso, nasikiza zote nne. Ingawa pia mimi nampenda Harmonize. Kwa hivyo ni namna tu watu wanachukulia, mtu anachukulia anavyochukulia bwana huyu na huyu na huyu. Yes, lakini hamna ushindani wala hamna kwamba huyu ndio bora au kuliko huyu au huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi.
Wewe unakubali MC Garabi ndo the best MC sasa hivi?
Mimi ndio the best MC wa nchi nzima. Mimi ndio the best MC. Kwa sababu mtu anapotaja the best MC huwa kuwa na vitu ambavyo anazingatia. Kwa hiyo anakuwa na vitu anavyozingatia, bwana mimi nazingatia hichi, nazingatia hichi, nazingatia hichi. Kwa hivyo mimi ninavyoanza kufanya vitu vyangu au nafanya kwa kazi yangu, huwa sijilinganishi na mtu. Najilinganisha na mtu ambaye nilikuwa jana. Nilikuwa jana nilikuwa hivi, leo niko hivi. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye nikifika mfano Himo pale, umeone watu wanakusanyika. Nikifika sehemu inaitwa Chunya kwenda kwa MC, watu wanakusanyika. Na perform kama tu hapa kabisa.
Ni kweli, lakini ulimfundisha UMC MC Garabi?
Sijamfundisha. Ila mimi nimekuwa MC wa kwanza ambaye nilionekana kwenye mitandao, kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio kwamba eti nilimfundisha kwamba fanya hivi, fanya hivi au fanya hivi, hapana, hapana.
Sawa, na tunakumbuka kwamba ulikopo unapigania injili ndugu yetu, kama tulikuwa tunakujua kama mtumishi, mchungaji kabisa. Na watu wakaanza kurelate. Sometimes tunaona clip ambazo zinapostiwa kwenye mitandao, tunakuta kama huko sehemu za viwanja hivi za baa. Hii ikoje labda?
Mimi bado ni mtumishi wa Mungu. Yaani bado naendelea na utumishi wa Mungu vizuri. Kwa hivyo baadaye watu watakuja kuona tu.
Kuna clip zingine ambazo watu wanakuonaga kama huko maeneo ya viwanja hivi za kula starehe, watu wanasema tena huko MC Pilipili huko anafuata nini?
Kusema kwamba unaenda huku au unaenda pale au unaenda kule, mimi bado hakuelezei kwamba ndio umekosea. Umeona kwamba bwana umekosea kwa sababu tumekuona huku huku au huko mimi siji, niko huku. Hapana, mimi aliyoko ndani yangu ni mkuu kuliko wa ulimwengu, kuliko wa sehemu nyingine. Kwa mimi hamna sehemu yote ambayo naogopa kwenda.
Kwa hata baa fresh tunaingia.
Mimi naenda. Sasa baba, kwani vikao vya kamati harusi vinafanyika wapi? Yaani wewe unaambiwa wewe ni MC, sherehe yetu njoo, tuko baa hapa Mikocheni. Utasema mimi nimeokoka, njooni kanisani. Unaenda kwa sababu unapanda daladala, mbona unapanda daladala alijaandikwa msalaba? Wala sio kwamba mtu aliyoko mle ndani ameokoka. Kwa hiyo ni kwa sababu tu injili ya mwanzo iliingia na ujinga, umeona, wa watu kutokuwa na namna ile ya kuangalia katika namna gani. Mimi niko, yani niko hivyo. Na mimi ni mtumishi wa Mungu wa kizazi chetu hichi.
Vipi ili labda kwa kutafuna meno kidogo. Mtumishi shemeji vipi? Tunatamani kuwaona mkiwa tena pamoja.
Nani anaitamani sasa?
Mashabiki zako
Mbona hajaniambia?
wanamuulizia.
Kwa sababu ipi sasa? Kwa sababu mimi wewe mbona sikuulizii kuhusu mtu wako?
Huenda hajulikani au sijawatambulisha mimi. Huenda hajulikani au mimi sijawatambulisha kama the way ambavyo sisi tunamjua.
Sasa kama mnamjua basi mnamuona.
Tumemisi lakini upamoja wenu.
Hamna, hiyo huwezi kumiss. Sasa utamiss vipi? Maana ukiona una miss maana wewe kwenye vitu vyako huvifanyii kazi.
Tulikuwa tunajifunza kitu.
Ndio maana unakuwa no, tuna nafasi ya kujifunza. Ndoa ziko 1100 88,915. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukajifunza zaidi kwa ndoa ya Diamond na Zuchu.
Eh?
Tunaweza tukajifunza zaidi kwa ndoa ya Diamond na Zuchu.
Kwetu sisi huku basi tu.
Tuiangalie ya Diamond na Zuchu ile.
Ya MC Pilipili,
Unajua ya Diamond na Zuchu inaonekana vizuri kwa ukubwa.
MC ya kimataifa.
Naam, MC wa taifa.
Mtumishi.
Bwana.
MC mwenye kiatu cha dhahabu.
Aya! Aya!
Eh bwana.
Aya! Bwana, mimi nashukuru sana.
Nikushukuru sana my brother MC. Eh bwana, shukrani sana bro.
Poa poa.